Wakazi wa mtaa wa Nyamhanga D uliopo kata ya Kitwiru katika manispaa ya Iringa wamekumbwa na taharuki baada ya kuona kaburi lililofukiwa na halijulikani aliyechimba kaburi hilo. Tukio hilo limetokea leo ambapo uongozi wa kata na mtaa huo ukakutana na kuarifu vyombo vya dola waliofika kufukua kaburi hilo na hawakukuta kitu chochote ndani ya kaburi hilo. Simulizi ya Irene Mwakalinga wa TBC Aridhio ina ufafanuzi zaidi.
Watu wakiwa wamekusanyika kushuhudia kaburi lenye utata ambalo mwenye nalo hajulikani.
Tulipata jana mshtuko kuambia huku kuna kaburi limeonekana. Kwa hiyo asubuhi tukasema ngoja tukashirikiane na wenzetu tujue ni nini kilichofukiwa katika kaburi hilo.
Kaburi hilo bandia limefukiwa pembezoni kabisa mwa kiwanja cha mtu na sababu za kufukia kaburi hilo hazijajulikana. Mwenyekiti wa mtaa wa Nyamhanga D anaelezea taarifa za uwepo wa kaburi hilo tata.
Kuna taharuki kama hivi watu wanaonekana wamejaa mbele yetu, kuna kaburi. Ilikuwa jana kama saa 11 hivi, nikiwa kwenye shughuli zangu nilipigiwa simu na mhusika anayelimalima hili shamba.
Jeshi la polisi likafika kuchunguza kaburi lenye utata, lakini kabla kufanya chochote likatoa tahadhari ya ugonjwa wa COVID-19.
Pamoja kwamba tunajifukiza, tunafanya na taratibu zingine, lakini tujaribu kuwekana mbalimbali.
Lakini cha kushangaza, baada ya kuchimba kaburi hilo bandia, hakuna kitu chochote kilichozikwa, bali ni mtu alikusanya udongo na kuonekana amezika kitu.
Niseme baada ya kwamba tumefukua tumeona hakuna kitu, jambo la kwanza ni kwamba tumeondoa taharuki iliyokuwepo, kwa sababu tangu jana mpaka leo kama mnavyoona watu walijaa hapa, manake kulikuwa na taharuki kubwa kwamba ndani yake kutakuwa kuna kitu gani. Sasa kwa kuwa tumefukua tumeona hakuna kitu, basi ile taharuki itaondoka.
Kwa hiyo tunaombeni mtawanyike, kwa sababu hamna kitu chochote mmeona hapa, hakuna kilichofukiwa, ni udongo tu. Tuko pamoja. Tunawatakia siku njema na mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani uende vizuri na muendelee kuwa na upendo, lakini vaeni barakoa.
Hata hivyo, wananchi wametawanyika, bado wana maswali kichwani. Nini lengo la mtu huyo kufukia kaburi bandia na kuzua taharuki?
Kama yuko mtu alifanya kwa makusudi, alikuwa na malengo yake, ni vizuri basi wakatafuta namna nyingine ya kuweza kufanya ili wasisababishe taharuki kwenye jamii kama hivi ilivyotokea.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.